Mtazamaji wa Ayoma TV, tuko na nahodha Kelvin wa Mbeya Kwanza. Tueleze tu namna ambavyo alikuwa akiwapa maelekezo wenzake mpaka wamefanikiwa pia kutinga hatua ya nusu fainali kwenye michuano hii ya ligi kuu ya vijana under 20 na kuondosha Young Africans. Kelvin, habari yako?
Salama, mzima kabisa.
Mzima? Hongereni kwa ushindi.
Tunashukuru Mungu.
Vipi mchezo kwanza ulikuwaje? Mmefanikiwa kuondosha Young Africans ambao mechi ya mwisho walitoka kushinda goli 4.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo salama. Kiukweli mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu Yanga wana timu nzuri, lakini sisi tulicheza zaidi kwa kufuata maelekezo ya mwalimu.
Katika harakati za kutafuta goli mlifanikiwa na mlionekana kulilia vipi? Ile ilikuwa ni plani ya mwalimu au mliamua tu kujiongeza nyinyi kama wachezaji kwamba hapa sasa takuwa tufanye hiki?
Unajua hii ni mechi za mtoano, kwa hiyo tulivyopata goli tukaja kusikiliza maelekezo ya mwalimu kwamba tunatakiwa tuchezaje, tukaamua kulilinda goli letu mpaka mwisho.
Nadhani Yanga walikosea wapi siku ya leo mpaka mkaamua kuwaadhibu?
Nadhani hawakukosea sehemu yoyote, lakini isipokuwa tu ni wao walifanya makosa mengi zaidi, ndio maana sisi tukawazidi.
Sehemu gani hasa waliwasumbua sana?
Walikuwa wazuri zaidi mbele juu pale kwa ule striker wao.
Mliwezaje kustahimili pressure ya mchezo wa leo kwa sababu mlikuwa mkihitaji sana nafasi ya kwenda kutinga katika hatua ya nusu fainali?
Nadhani kitu kikubwa tuliingia kuwaheshimu sana Yanga sababu ni timu kongwe na sisi ni wageni wa mashindano, kwa hiyo tuliingia kuwaheshimu sana.
Nusu fainali hii hapa mmetinga vipi malengo ya kuelekea huko kuna kuendelea?
Malengo sisi ni kufanya vizuri katika mechi inayofuata ili kuingia fainali.
Vipi Coast mmepangiwa nao?
Ya, tusubiri siku ya mchezo, atakayekuwa amejiandaa vizuri ya, na sisi tumeondosha Yanga, kwa hiyo atakayekuwa amejiandaa vizuri nadhani atashinda mchezo huu.
Wameondosha Simba nao. Shukrani sana.
Asante sana.